Deuli, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa sekondari iliyopo kata ya Pera, kitongoji cha Pingo. Kwa bahati nzuri, ujenzi wa sekondari ya kata ya Pera, kitongoji cha Pingo, tumeipokea kwa mikono miwili, lakini kuna kipindi cha katikati baada ya kuweza kukaa na wananchi kwa ujumla, tukaona kuna umuhimu wa kupata sekondari ya kata. Lakini kwa bahati nzuri kitongoji kutumia nguvu za wananchi ikaweza kutoa milioni 10, tukaanza hili jengo tulosimama mpaka dakika hii. Lakini pia vile vile serikali baada ya kuona kwamba wafaulu ni wengi, shule ya kata hakuna, serikali ikatuunga mkono kuweza kuunganisha darasa tuliosimama haya mawili, lakini pia vile vile madarasa manne na ofisi za walimu pamoja na vyoo, wakaunganisha tukapatiwa milioni 132. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunapozungumza tuko ndani ya mchakato wa uendelezaji wa hayo madarasa kwa ujumla. Lakini tunashukuru ushirikiano ni mkubwa tunaopata, lakini pia vile vile kamati yangu ikishirikiana na viongozi, masuala ya ujenzi yanaenda vizuri. Upande wa halmashauri kwa ujumla, mimi ninachoshukuru, nashukuru halmashauri imetoa ushirikiano mkubwa. Pia vile vile na mshukuru mwenyekiti wa halmashauri ameendesha haya mambo vizuri na katupa ushirikiano mkubwa. Lakini pia vile vile wananchi wametusaidia kwa asilimia kubwa kuanza kufyeka huu msitu na kuweza kufanya usafi kwa ujumla na hatimaye kufikia mazingira haya. Walijaribu kuchimba msingi wa hili jengo tulilokuwepo sasa, lakini upande ule wa pili ndio wanaendelea baadhi ya mafundi na watu wengine, lakini hapa tuliposimama wale wananchi wa kitongoji cha Pingo wametoa ushirikiano mkubwa.
Nisimame wapi? Endelea tu kuwepo na kazi yako. Ujifiche. Maneno Kibode ni makamu mwenyekiti wa kamati hii ya ujenzi wa sekondari kata ya Pera. Kwanza kabisa nianze kuishukuru serikali, kuanzia serikali kuu mpaka halmashauri kwa kutusapoti kwenye shule yetu hii. Ni kweli tulikuwa na wazo wa kujenga shule, lakini kama unavyofahamu kata kama kata haina uwezo wa kutosha kwanza kuanzisha shule na kuja kuimalizia. Lakini tulipoanza halmashauri wakaona, wakasapoti nguvu zetu. Wametugia pesa ya kuweza kujenga madarasa 6, matundu 12 ya vyoo pamoja na ofisi 3. Katika hilo tunashukuru sana serikali kuu na halmashauri kwa pamoja na viongozi tunaoshirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa jina naitwa Mwajuma Mbegu Saidi, ni mjumbe wa kamati ya ujenzi ya sekondari kata ya Pera, kitongoji cha Pingo. Kiujumla tunashukuru sana serikali kwa ujumla pamoja na halmashauri kuliona hili, maana mpaka sasa hivi watoto wetu wako mitaani wamefaulu, lakini shule hakuna kwa kwenda. Wameliona hili, ndio maana wameleta huku ili mambo yaende. Tunashukuru sana serikali na halmashauri kwa ujumla kwa kuliona hili, maana watoto wetu badala ya kwenda mbali watakuwa wanasoma hapa karibu. Tunashukuru sana.
Wanafunzi wanakwenda wapi?
Watoto walikuwa wanatoka Chalinze Day wanaenda labda Changalikwa au wanaenda Msigi, unaona mashule mbalimbali. Utakuta wengine wanaenda Miono wanaenda kusoma. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa mazingira ya hapa hapa, hawataenda mbali.
Mwitikio wa watoto kwenda shule ulikuwaje kwa ajili ya ile umbali?
Mwitikio ulikuwa ni mkubwa kwa watoto kwenda shule, walikuwa wanajitahidi, lakini mwaka huu sasa waliofaulu ni wengi, shule ni chache, wengi wameenda kidogo, lakini wengi bado wako mitaani. Ndio maana tumeambiwa kwamba tufukuzie hapa, serikali baada ya kuliona ili.
Kusoma hapa karibu sasa.
Unawaambia nini sasa kina mama wenzio kuhusiana na kujitolea na kushiriki hii ujenzi?
Kwa kina mama wenzangu nawaambia kwamba tushirikiane kwa pamoja ili tufanikishe zoezi hili, watoto wetu wawe wanasoma karibu hapa.
Jina langu naitwa Tekla Matei, nakaa Chalinze Pera pale ninapoishi. Kwa kweli nashukuru serikali kuiona hili, kwa sababu watoto wangu mimi walisoma kwa shida sana, lakini sasa hivi nashukuru serikali kugundua hili. Pia naweka na mimi maandalizi ya wajukuu zangu kuja kusoma hapa. Pia naishukuru serikali kuisimamia hapa, kwa sababu kasi ya ujenzi inaenda haraka mno kulingana na kazi yenyewe ilivyo. Alafu watendaji kazi wenyewe ni wananchi wa hapa hapa, unaona. Vinginevyo wangechukua wananchi wa mbali wangetuletea shida. Oh, tunatoka mbali hivi na hivi kufika kwenye mazingira ya ujenzi. Lakini tunashukuru wengi wanatoka hapa hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo tunashukuru kasi ya ujenzi sio mbaya, inaenda vizuri, inaenda kasi.
Mimi nilikuwa napendekeza jitihada za serikali ni nzuri, lakini watuunge mkono kwa kuwa wafaulu mpaka dakika hii ya leo ndani ya kata ya Pera, kitongoji cha Pingo, wilaya ya Chalinze, wafaulu waliokuwepo wako majumbani ni watoto 302, kitu kama hicho. Kwa hiyo hili tunaomba serikali waliangalie, lakini kwa ujumla tunaishukuru serikali baada ya kupiga quotation zao kuona kwamba milioni 132 itengeneze madawati 42 na meza zake, ndio yote hivyo wameunganisha pamoja. Lakini tunaomba wazidi kuongezea jitihada ziendelee kwa ajili hatuna nini, hatuna maabara bado haijafikia kwenye upande wa hii salio waliotugea, maabara hatuna. Lakini pia vile vile hapa hatuna baadhi ya vitu kama ifuatavyo. Upande wa meza, kama tukimaliza, kwa kuwa mtaalamu au mkandarasi wetu tuliomgea hii kazi inaenda vizuri, na hata hivyo ukiangalia kasi kweli iko vizuri. Ndani ya muda tulikopo tumepangiwa, nafikiri watoto watasoma muda si mrefu, kwa ajili ndani ya mwezi wa pili watoto wanahitajika watayatumia haya madarasa. Yaani, kwa hiyo kikubwa zaidi niombe serikali macho yao yaangalie huku kwetu ndani ya kitongoji cha Pingo, kata ya Pera, wilaya ya Chalinze, ili kuweza kusimamisha hili zoezi liendelee vizuri. Lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa sekondari wa kata ya Pera nasema kwamba nitashirikiana kama tulivyokuwa tumetoa ushirikiano wa awali. Mkurugenzi katupa ushirikiano mzuri, mkuu wa wilaya mpya pia vile vile naye tumeungana kwa asilimia kubwa kuhakikisha hili zoezi linaenda haraka. Lakini pia vile vile tunashukuru kasi iliyokuwepo kwenye viongozi wetu wa juu iko vizuri kwa ujumla. Mimi niwashukuru na tuzidi kuendelea kuwa pamoja kama kawaida. Asante sana.